Si baba tu, baba Bangaiza. Unajua ukimwangalia kama baba Bangaiza unaanza kuwa na wasiwasi. Unajua kama baba yako hana uwezo fulani, unaweza kuwa na wasiwasi kwamba hili jambo hataliweza, manake yeye najua kiwango chake. Je, kama baba ni mfalme? Ha? Niambie, kama baba ni mfalme, utakuwa na wasiwasi gani na shaka gani? Ikiwa una wasiwasi na shaka, nikwambie kabisa, ikiwa una wasiwasi na shaka, kajihoji tena, ujue hujazaliwa pale mahali, iko njia ya kuzaliwa.
Hey. Yes.
Alright?
Amen.
Ukiwa una wasiwasi ndani yako, jua wewe bado hujafanywa mwana. Na njia ya kufanywa mwana ipo. Enda for adoption kwanza. Alright? Ufanywe mwana wa huyu mfalme. Alright? Amini, amini nakuambia, usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme. Haleluya. Basi tafuta, iko njia. Kama wewe ni duniani hii kuna mawakili. Alright? Tafuta wakili akuelekeze, akuandikie ile nani ya kuandikwa kwamba huyu sasa anapatiwa adoption, ipigwe muhuri. Alright? Na wakili wetu ni nani? Yesu Kristo. Mtafute Yesu Kristo ufanywe mwana, kwa maana wote waliomwamini, wote walio, unajua kumpokea ni kwa imani, sio? Praise to God. Mpokee Kristo sasa ufanywe mwana. Praise to God. Hallelujah. Kwa sababu Warumi 8, nafikiri 8, sasa sioni vizuri. 8:17 inasema hivi. And if children, na ikiwa ni wana. Wajua imesema and if, na ikiwa, sio wote wale wana. Alright? Na ikiwa ni wana, basi hao ni warithi. Warumi 8 mstari wa 17. Ikiwa wana, basi hao ni warithi wa Mungu na warithi wa pamoja na Kristo. Haleluya. Ikiwa ni mwana, tayari wewe ni mrithi. Na kama wewe ni mrithi, mali ni yako, hauwezi kuitumia upendavyo. Muulize Baba, atakupa. Wangapi wanajua sura ya mwana mpotevu? Aliposema nipe mali yangu, akapewa, si alimaliza. Lakini aliyebaki pale akila kwa baba haikuisha. Hata mpotovu aliporudi tena alikuta bado baba mali yake iko vile vile na haijaguswa. Ile yake ndio imeli. Basi kulia kwa baba, kaa hapo usitoke. Ndio nakwambia jisalimishe kwake. Ukulie hapo hapo tu. Praise be to God. Ukitaka anasema ask and it shall be given. Huwezi kuuliza kama ni yako mpaka ukubali ni yake ndio uulize. Surely. Nani mnanipata hapo? Iko siri bana. Iko siri hapana. Hii mambo nazidi kuambiwa hapa, sijui toa ndugu, toa dada, toa ndugu, toa dada. Ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mfukoni mwa. Bwana haoni mifuko. Haoni mifuko, anaona roho zetu.
Amen. Amen.
Huyu Bwana wa kuona mifuko hatumjui sisi. Huyu sio baba. Anaona mioyo yetu na nia zetu na dhamira zetu. Hizo ndio Mungu anaona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kuwakomboa, sababu lazima ukombolewe. Unajua iko tofauti ya kuokoka, kukombolewa na kufanywa mwana.
Yes.
Haleluya. Wale wengi wameokoka tu, lakini hawajakuwa wana bado. Hai. Unajua, acha nikwambie, unaweza kuokolewa katika hali fulani, si ndio? Ukaokolewa tu, ikawa umeokolewa, lakini aliyekuokoa amekuacha hapo uendelee. Sio kama unakufa maji baharini, si ndio?
Daiva aje adaive, akuokoe, akuweke hapo. Si amekuokoa? Utasema nimeokoka. Nimeokoka. Praise the Lord. Ndio unasikia watu ni wokovu lakini hakuna kitu zaidi hapo. Ndio wameokolewa lakini bado hawajakombolewa. Haleluya. Ukiokolewa kutoka baharini uachwe hapo, unaweza kufa kama mapafu yamejaa maji. Alright? Na umeokolewa. Mimi unaambia watu hapo nimeokoka nampenda diver. Lakini bado mapafu yamejaa nini? Mpaka ukombolewe sasa, udaktari uingie pale, mapafu yatolewe maji, uanze kuvuta pumzi ya uhai ambao sasa ndio kule kuzaliwa. Praise be to God. Hallelujah. Uchukuliwe kuokolewe, alafu uwekwe nyumbani. Sasa wewe umekombolewa kabisa. Unasema nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia ya mauti yake.
Nimekuwa mtoto wake.
Oye!
Haleluya.
Kombole, mkombole, na kombo. Hey, kombo. Aya Bwana,
Mwana wake kweli.
kukombolewa ni mpaka uwe mtoto wake. Wacheni kudanganywa na wokovu hapa. Wokovu ni sawa, lakini huwezi kuishia kwa wokovu. Praise be to God. Na hawa mapasta feki wameambia watu, wanaambia watu kwa mikutano, wangapi wangependa kuokoka leo? Wanakuja hapa mbele. Oh, kwesa. Wanakuwekea mkono kake kamejaa shida nyingi. Anakufikiria tu utakavyokuwa kondoo wa kutolewa manyoya. Hiyo ndio mawazo yake. Anasema huyu ameokoka, kondoo ameingiwa manyoya huyo. Sema maneno haya nyuma yangu. Unasema maneno nyuma yake kwani niko kotini hapa? Unasema nini nyuma ya mtu wewe? Una wazimu. Sema maneno haya nyuma yangu. Wokovu hautokani na kukiri, utokana na nini?
Amen.
Na kutubu.
Amen.
Kusema maneno nyuma ya mtu unakiri tu, lakini toba ni kubadilika na kugeuka. Hallelujah. Praise be to God.
Amen.
Watu wanabarikiwa.
Amen.
Praise be to God. Lazima tuwaambie tu ile ukweli. Mwema mwambieni wenzenu ukweli, waache kudanganya.
Amen.
Tumepewa bure, tunapeana bure.
Amen.
Hallelujah. Na yule mwenye kutupatia bure anajua tutaishi vipi. He knows. Praise be to God.
Amen.
Hallelujah. Kwa sababu we have surrendered. Tumesurrender kwake 100 juu ya 100.
Yes.
Hatujabakisha kitu. Hata ile inaonekana haiwezekani ni potelea poto, tumesurrender kwake. Vile brother amesema habari ya mifupa. Kama ni mifupa wewe isurrender kwake, yeye ndiye anajua. Wewe hapana kushinda kuambia watu, oh, mifupa hii itakuwa nyama saa ngapi? Wewe sema vile unavyosema nitakavyokuwa. Praise be to God. Hallelujah.
Amen.
Mtu anakuambia itafanyika, anajuaje yeye? Anabahatisha tu. Ikitokea ndio aseme nilisema, ulisema nini? Sport pesa wewe, basi na City, Arsenal na Manchester, amjue atakayeshinda ni nani? Waeka pesa tu bure kabisa, ni watoto wa shetani na Ken. Tokeni huko miongoni mwao, mtafute mahali hapo neno la Mungu linazungumza, ufuate neno la Mungu. Praise be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tusonge mbele. Kitabu cha Mathayo. Yesu Kristo akawapa mfano au parable. All right? Twende Mathayo 13:24.
Hapawezi kuwa na baba bila wana. Alright? Jamani, hapawezi kuwa na wewe, huwezi itwa baba kama huna watoto. Utakuwa mjomba, sio baba. Praise to God. Na yeye Mungu hawezi kuwa anakaa aitwe baba na hana watoto. Ametengeza watoto wake. Praise to God. Inasema hivi, aliweka mfano akasema, ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni unaweza kufananishwa na mtu ambaye amepanda mbegu nzuri shambani. Alright? Mtu ambaye amepanda mbegu nzuri shambani. Lakini wakati yeye alipoenda kupumzika, adui akaja na yeye akapanda magugu. Alright? Akapanda nini? Magugu. Na mnajua mbegu ni neno la Mungu, na neno la Mungu likizaa linapata mbegu. Hey. Sema ni mbegu neno la Mungu. Na kilichozaliwa na mbegu inakuwa ni mwana wa mbegu. Alright? Alright. Na kama na mbegu ni neno, ikiwa hapo mwanzo kulikuwa na neno, basi kilichozaliwa na hii mbegu inakuwa mwana wa ile mbegu. Au kwani kibinadamu si hivyo tu? Kama kuna mbegu ya tomato jameni, nikiipanda itazaa nini? Tomato. Si ndio? Kwa hivyo ni mtoto wa ile tomato, si ndio? Niliwapa story ya Kalasinga, si niliwapa siku nyingine story ya Kalasinga hapa? Au siwaambia? Kalasinga mmoja huko Thika alipata msichana wa Kikikuyu, wakawa marafiki sana. Msichana akapata mimba. Kalasinga akajua mimba ni ya mtoto wake yule. Mtoto akazaliwa Mwafrika pure, hana hata mbegu, hana hata tone la Kalasinga. Akaletewa, akaambiwa mtoto ni wako. Akaangalia, akasema hapana, huyu si wangu. Akaambiwa ni wako, mimi sijakuwa, ni wewe, ni wewe. Alipokataa wakaenda kotini. Koti, Kalasinga akaitwa. Akasema bwana jaji, mimi nataka ambia wewe katu moja tu basi. Kama mtu panda tomato nini pata? Kama mtu panda mahindi nini pata? Mimi panda Kalasinga Afrika pata. Wapi mbegu Kalasinga tu Afrika hawezi bana. Mimi kusamaliza wewe kwanza amuzi yako. Jaji akasema hapo mzee amesema kweli. Basi hawezi kuwa mwana wa Mungu unless umetokana na neno la Mungu. Haleluya. Vile Mungu amesema umekubaliana nayo, wewe unakuwa sasa ni hivyo. Alright. Ndio maana hapa katika hii mbegu anasema mbegu ni watoto wa Mungu.